Ninaamini kwamba yako mambo yakiboreshwa tutapata matokeo mazuri zaidi. Na nimefurahi leo nimemsikia rafiki yangu Msukuma akichangia hapa kwa ukali kidogo, na nadhani ana ukali ule alioutumia ndio ukali tulikuwa tukiutumia hapa kuchangia kwenye maji na maeneo mengine. Na bahati mbaya wakati mwingine ukichangia kwa kueleza hisia za wapiga kura wako unaonekana kama unashambulia serikali hivi. Lakini hapa tupo kuboresha. Kinacholetwa hapa kinaletwa mapendekezo ya serikali. Tunapochangia lengo ni kuboresha ili tutoke na kitu kizuri zaidi kwa faida ya Watanzania bila kujali mitazamo mbalimbali iliyopo hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni swala hili la migogoro ya hifadhi na wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Hili limekuwa tatizo la muda mrefu sana na limekuwa likizungumzwa sana na kunaonyeshwa nia ya serikali ya kulimaliza, lakini likiendelea kutolewa kwa ahadi kama ambavyo limekuwa likitolewa halitakwisha. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, hebu njooni na time frame ya kushughulika na tatizo hili, kwa sababu liko mahali kwingi na limeumiza watu sana. Na ukisoma kwenye hotuba humu wanazungumza habari ya kuweka zile beacons. Mimi nadhani badala ya kuendelea na utaratibu huo, na kwa sababu hifadhi nyingi hizi ziliwekwa miaka ya 74 wakati population yetu ilikuwa ndogo sana. Ukienda leo eneo la mkoa kama Tabora, karibia eneo zima ni hifadhi. Watu wameongezeka sana. Sasa mkiendelea kuweka mipaka kwa kufuata uamuzi huo huo wa mwaka 74, nadhani tutakuwa hatutendi haki kwenye jambo hili. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nilidhani, sitisheni utaratibu wa kuweka mipaka, fanyeni tathmini kama kweli bado tunahitaji kutunza eneo kubwa kiasi hicho katika mazingira ambayo population imeongezeka sana. Halafu tukishafikia uamuzi ndio tuweke mipaka ambayo itatupeleka sasa kwa miaka mingine mingi zaidi mbele. Na katika hili pamoja na time frame, mmekuwa mnaweka utaratibu wa task forces mbalimbali za kushughulikia matatizo kama haya. Mimi nidhani katika hili kama nia ya dhati ya serikali ni kulimaliza, kwanza tuweke time frame, lakini ya pili tutengeneze task force ipewe muda maalumu iende ikalimalize tatizo hili. La pili ni swala la biashara ya kusafirisha viumbe hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambaye nakiri anafanya kazi nzuri, amesema wazi kwamba walisitisha biashara hii kwa miaka 3. Na anakiri kwamba baada ya kusitisha imefanyika tathmini kwenye mazizi ya wale ambao walishakusanya hawa viumbe hai. Na mwishoni anazungumza kwamba tathmini hiyo lengo lake ni kutoa kifuta jasho kwa wafanyabiashara walioathirika na katazo hilo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kitendo cha serikali kukiri kwamba wamefanya tathmini na wana nia ya kutoa kifuta jasho, maana yake ni kukiri kwamba yako makosa katika uamuzi huu, ambayo mimi nadhani ni jambo la kiungwana, kwamba kuna watu wameathirika, hawakustahili kuathirika, lakini wameathirika na uamuzi huo. Sasa ushauri wangu mimi nilidhani la kwanza, hawa watu wasisubiri hiyo miaka 3 iishe. Serikali iruhusu hawa watu wasafirishe viumbe hai hawa ambao walishawakamata, na waliwakamata wakawaweka kwenye mazizi yao kwa kufuata utaratibu. Wamepata leseni, wamelipia kodi, wengine wamechukua mikopo kwenye mabenki, na wengine walishalipwa pesa za utangulizi kabla ya kupeleka hawa viumbe kule nje. Kwa hiyo mimi nilidhani badala ya kuzungumza habari ya kifuta jasho, hapa izungumzwe habari ya fidia, kwa sababu hawa watu wamepata hasara kutokana na uamuzi huu. Lakini la pili, uamuzi huu utenguliwe. Na Mheshimiwa Waziri, mimi niko tayari kukamata shilingi yako leo hapa, utengue huu uamuzi. Hawa watu ambao kwa kweli hawakustahili kuadhibiwa. Nilikuwa naangalia zinapokiukwa sheria, kulikuwa na matatizo hapa katika uwindaji.
Kuna baadhi ya makampuni yalikiuka sheria. Hatukuwaadhibu wote walioshughulika na uwindaji, tuliwaadhibu wale waliokiuka sheria. Kwa hiyo hata katika hili mimi sikuona sababu ya kuwaadhibu wote waliokuwa wanafanya biashara hii. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba walioathirika wapate fidia, lakini uamuzi huu sasa ufutwe na waruhusiwe kupeleka wanyama wao, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kwanza tumepoteza masoko, tumepoteza imani ya wale ambao walikuwa wanaamini kwamba biashara hii ingeendelea, lakini kwa takwimu inaonekana hata wanyama wanaopelekwa ni kidogo sana. Lakini mwisho wa yote, Mheshimiwa Waziri, nyuma ya jambo hili kuna harufu ya rushwa. Pengine inawezekana wasaidizi wako hawakuambii, lakini kuna harufu ya rushwa na inazungumzwa waziwazi. Kwa hiyo la kwanza nilidhani uamuzi huu, la kwanza tusizungumze habari ya kifuta jasho, tuzungumze habari ya kufidia. La pili, tusiendelee na uamuzi huu hasa kwa wale ambao kwa kweli hatuna shida nao, wale ambao tayari walishakamata wanyama, wamekopa mikopo, wana wafanyakazi wao, lakini walishachukua advance payments za kusafirisha hawa viumbe kuwapeleka nje. Kwa hiyo nilidhani tubadilishe kwenye hili, na tukifanya hivi tutakuwa tumewaokoa, na kwa sababu sheria ilishabadilishwa, biashara hii inafanywa na wazawa. Kuna mikono ya wageni, lakini biashara hii inafanywa na wazawa. Mimi nilidhani tuisimamie na tuwasaidie Watanzania hawa. Jingine, Mheshimiwa Waziri, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa utamaduni. Tuna makabila 100 karibia na 26. Mimi nadhani umefika wakati sasa, kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, tuende tukawekeze kwenye utalii wa utamaduni wetu. Na mimi nadhani tukiwekeza huko tutapata faida kubwa. Huu utamaduni usipowekezwa kitalii ukaanza kutuingizia pesa, utaanza kupotea taratibu. Nenda kaangalie leo tamaduni kama za Wamasai, tamaduni za Wamakonde, tamaduni za Wasukuma, tamaduni za Waha. Ni tamaduni ambazo zinaweza kuvutia utalii na uwekezaji wake sio mkubwa sana, uwekezaji wake mdogo sana. Ni kuutengeneza tu utamaduni ule ukae katika mazingira ambayo mtu akija anaweza akajifunza, anaweza akafanya utalii wake, na wapo ambao watafanya tafiti mbalimbali katika utalii huu, utamaduni wetu. Sasa mimi nadhani tukiwaachia Wizara ya Utamaduni peke yake hawataweza, lakini sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunaweza tukawekeza katika tamaduni, utajiri huu wa utamaduni ambao tunao, wenzetu wakaja wakajifunza.